Maneno haya mwa mnaelewa vizuri dhahiri, eh? Maneno waliyosema wakina Ibn Baz, maneno waliyosema wakina Ibn Qayyim na Ibn Taymiyyah na Albani ni maneno ya kuwataka watu wafunge pamoja, si mtu afunge peke yake, hata kama akiuona awasubiri wenzake. Hayo ndiyo aliyesema na hao wanawachuoni hao. Kwa hiyo kama tunawakalidi hao, tunawafuata hao, wao wanasema sisi tufanye nini? Tufunge pamoja. Mtu asichoropoke akasema mimi nafunga. Aliyosema kwamba yeye mtu anaweza kufunga peke yake ni hawa aljamhur na baadhi alhanabila na al-Uthaymin. Kwa hiyo mtu akifunga sio kwa pamoja, akafunga kwa kuwafuata watu fulani, ajue kwanza huyo anamkhalifu Ibn Baz ambaye ndio shekhe letu, anamkhalifu Albani ambaye ndio shekhe letu, si ndio mashekhe wa misimamo hao? Anamkhalifu Ibn Qayyim ambaye ndio shekhe letu, anamkhalifu Ibn Taymiyyah ambaye ndio shekhe. Hao ndio mashekhe wa misimamo dhahiri, eh? Kwa hiyo waliowataka watu wafunge pamoja ni hao mashekhe wenye misimamo, na waliowataka watu wafunge, hata mtu kama kauona mwezi atafunge hata akiwa wawili au watatu, afunge peke yake bila kuwafata watu wengi, ni hawa tunawazungumza katika kauli ya ngapi? Ya pili dhahiri, na ndiyo kauli ambayo kama sikusahau, ndiyo kauli ambayo ndiyo kaulu rajih. Kwa hiyo sisi tunakwenda kizungumkuti. Tunaendelea. Athalithu, hoja yao ya tatu, liannahu, kwa hakika bila shaka yeye, biruyati lhilali, kwa kuuona mwezi muandamo, tayaqana, ni yaqini, imeyaqinika, annahu min Ramadhan, ya kuwa hakika sasa ile siku ambayo inayofuata ni siku katika Ramadhani. Dhahiri, fayalzamuhu sauma, inamlazimu yeye kufunga. Si imeelewa maneno haya? Athalithu, kauli ya tatu, liannahu, kwa hakika bila shaka yeye, biruyati lhilali, kwa kuuona mwezi muandamo, tayaqana, ni yaqini, imeyaqinika kuwa ni yaqini Bila shaka, bila kuwa na wasiwasi, annahu, ya kuwa bila shaka ile siku inayofuata ile min Ramadhan, min Ramadhana ni katika siku ya nini? Ya Ramadhani. Dhahiri eh? Fakaifa yasihu lahu an yaftir au yuftir, vipi itasihi kwake yeye ale na hali ya kuwa tayari mwezi yeye ameuona kwa yakini kabisa. Ni dhahiri kuwa ile siku inayofuata sasa ile ni moja katika masiku ya nini? Ya Ramadhani. Sasa itakuwaje sasa yeye isihi kwake ale? Dhahiri eh? Haiwezi kusihi kwake ale, akila atakuwa nakula mchana. Hoja yao hawezi kusubiri kuwasubiri watu wengi. Dhahiri eh? Arrabiu, hoja ya nne, liannahu, kwa hakika bila shaka hii sasa hairejei mahala, ni halun wa shani. Lau shahida adlun wahidun, laiti atauona mwadilifu tena mmoja, ala ru'yatihi alhilal, juu ya kuona kwake mwezi muandamo. Dhahiri eh? Ni mtu mwadilifu eh? Akauona mwezi muandamo, wa qabila minhu limamu, na kadhi akaukubali mwezi wake kwamba ni kweli umeuona bwana, mimi nimeuona mwezi. Kadhi, umeuona eh. Namna gani nimeuona? Nimeona hivi. Kwa wajihi gani? Kwa wajihi hii huu. Mbele ya nani? Mbele ya mlikuwa wangapi? Tulikuwa hivi, lakini mimi nikauona. Imamu ile kadhi akakubali. Dhahiri eh? Lazimahu as-sawm, inamlazim yeye afunge. Liqaulihi, kwa kauli yake yeye aliposema kwamba mwezi nimefanya nini, nimeuona. Dhahiri eh? Fa idha lazimahu saum, basi ikiwa ni hivyo inamlazim yeye kufunga. Liruyati ghairi, kwa kuuona mtu mwingine. Dhahiri eh? Kadhi lazima afunge, sio? Lakini aliyeuona ule mwezi ni mtu mwingine. Dhahiri eh? Dhahiri eh? Basi fali an yalzamhu, fali an yalzamahu, basi inakuwa inamlazimu yeye ambaye aliyeuona mwezi Min ru'yati nafsihi, kutokana na kuona yeye mwenyewe, inamlazimu yeye afunge. Dhahiri eh? Au la, ni bora zaidi. Kama mtu mwingine ambaye ni kadhi mathalan atafunga, basi je, yeye mwenyewe aliyeuona itakuwa vipi? Itakuwa ni aula yeye kufunga. Dhahiri eh? Wa ahra, na kufata kwa bidii jambo hilo. Dhahiri eh? Kama kadhi yule bwana yule aliyeuona ni mwadilifu, lakini yuko peke yake, ameenda kwake akamhadithia kadhi, mimi nimeuona mwezi. Baada ya kuuona mwezi, kadhi akakubali. Alivyokubali, maadam ni mwadilifu na ni mtu ambaye yuko peke yake, kadhi kwa kauli yake yule aliyeuona inamlazimu na yeye kadhi kufunga, maadam ameukubali ule mwezi wake. Dhahiri eh? Sasa kama mtu mwingine inakuwa ni lazima kwake afunge, je, huyu mwenyewe aliyeuona mwezi ataacha kufunga? Itakuwa ni aula. Mmepaelewa hapo? Bado wako kwenye ushahidi wa nini? Wa kuwa mtu mmoja anaweza akafunga peke yake bila kuwasubiri watu wengi. Dhahiri eh? Ushahidi wa tano ambao walioutoa ni kuwa annahu yalzamuhu saum idha raa tulua alfajr,